Wengine wamepata.
Mimi nimekula kwanza, mimi ninazo zote. Ninayo hii ya Okello kwa sababu leo ilikuwa ni Okello Day. Ninayo hiyo ya ubingwa ambayo tumebeba mara 5. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wananchi tumepitia mateso makali sana msimu huu. Mateso mazito. Yaani kama kuna msimu ambao tuliandamwa tusipate kombe ni msimu huu. Yaani hadi wenye mamlaka walikuwa watamani kuiona Yanga ikiwa bingwa. Kitendo cha msimu huu, msemaji wewe, msemaji. Haya babangu, umesikia kitendo cha ligi ya msimu huu, security wa Yanga, mara unasikia Edi kafungiwa, mara unasikia Karosi kafungiwa, mara hivi Yanga inapigwa faini, yani tukio moja inapigwa faini milioni 30, haijawahi kutokea. Mahafla tunasikia shabiki wanaanza kufungiwa, wale wale ambao wanaanza ni waandamizi wanapambania timu, unasikia Baraka Yanga kafungiwa, we mpaka Fumau mshairi, yanaonekana mashairi yake yalikuwa yanawakera kweli. Yaani kama kuna msimu tumepata tabu kulipata kombe ni msimu huu. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu, lakini kubwa kuliko lote tuwaombe viongozi wetu. Kuna namna wale wachezaji ambao walikuwa wanaanza kwenye first 11 wamepambana sana mpaka wako hoi, wamepambana kwanza kwa miaka 4 na huu 5. Wale ambao walikuja kwenye dirisha kubwa na kwenye dirisha dogo, baadhi yao wengi walikuwa wamekwama kuingia kwenye timu. Naamini wale wale waliokuwa jukwani wengi wao wanapaswa kuwapisha wenzao ambao watakuja waanze kwenye timu ili waliokuwa wanaanza matokeo makombe waweze kupumzika. So far tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata ubingwa. Hongereni sana viongozi wangu. Naamini tuliwapa kazi ya kuiongoza timu kwa miaka 4 na sisi wanachama tunaamini mmefanikiwa pakubwa sana. Ndani ya miaka yote 4 mmebeba vikombe vyote vya ndani. Msimu huu tu ndio ambao imeonekana tumekosa kikombe kimoja cha FA, lakini ngao ya hisani, ligi kuu Tanzania bara, vyote tumevimiliki. So far tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaelekea kwenye tukio kubwa zaidi la kuijenga klabu kwenye uchaguzi mkuu. Tunaamini ya kwamba tutafanya maamuzi yaliyo sahihi kuendelea kuweka madarakani kwa miaka mingine 4, mtuletee tena makombe mengine 4 mfululizo yawe 9. Natamka hapa, kama kuna koa anaamini ya kwamba msimu ujao kwa kitimu alichokuwa nacho msimu huu kwamba wana uwezo wa kuchukua ubingwa msimu ujao, niko hapa nimekaa mwanaume naongea, kombe la msimu ujao tutalibeba tena kiroho mbaya. Yaani hiyo naongea, yani kombe la msimu ujao tutalibeba tena kiroho mbaya. Yaani kwanza nawapa fact ya kwanza ya kulibeba kombe. Si mmeiona timu yenu hii iliyoingia dirisha dogo mnayoiamini akina Aula na huyo alofunga goli leo, tangu msimu umeanza kaingia dirisha dogo ndo kapata goli leo la penalti, na hao kina Libasegei. Wana Simba wengi wanaamini timu wameipata, wengi wanaamini timu wameipata, lakini mimi nawaambia kitu kimoja, Yanga hii ambayo mmecheza nayo msimu huu sio hadhi yenu, ni hadhi kubwa kuliko wachezaji wenu. Na bado mkumbuke injinia anarudi sokoni kwenda kuongeza players. Tafsiri yake hao wanaoongezeka kuja kuongeza nguvu hamuwawezi hata sumni. Uwezo kana kiongozi kamkumbe kama wa kwenu, alafu eti mtegemee mpate kombe.
Godi, ndio paredi liende Mwanza.
Wewe umesikia wapi?
Za ndani hizo.
Tarehe 4 bwana, paredi Mwanza.
Nyinyi mmesikia wapi?
Paredi Mwanza.
Ally Kamwe kasema.
Ali kashasema. Kama amesema sasa sisi tunapingana. Si kokote kambi hapa, manake ile leo tulilofanya lenyewe leo kama paredi. Kutoka Jangwani mpaka hapa Meja Isamuhyo, ule msafara ni kama paredi tu. Popote itakapopelekwa sisi tunaenda. Sisi kikubwa tunachotaka tuangalie namna ya kushangilia, ila mimi nimeomba kuna namna tunahitaji kupumzisha moyo. Mwenyekiti nitaongea naye vizuri. Wanachama sisi tupate na vijana wenzetu, twende tukapumzishe moyo, tutulize nafsi. Yaani ujue tuko hoi. Hivi nyinyi mmeiona hii safari ya Yanga hapa mwishoni? Ile ruti mara unaenda Kigoma, Kigoma unarudi Arusha, Arusha mara umeenda Mwanza, Mwanza mara umeenda Zanzibar, mara umerushwa huku, mara umeletwa Meja Isamuhyo. Oya, sio poa.
Kwa mnataka kupumzika.
Mwenyekiti atutafutie sehemu tufanye la bahari bahari kidogo, si unajua tena.
Yaani ndio mfanye paredi siku ya mechi ya Simba kweli?
Hivi ni tarehe 4 kule, lakini sisi tumesema tunawasapoti mazima.
Tarehe 4.
Nyinyi msije mkachanganya. Tarehe 4 ujue Simba wanacheza na Azam.
Na ukumbuke sisi ni Azam kuanzia leo. Unajua hiyo?
Leo.
Leo ligi imeisha.
Kwa hiyo ni Yanga Azam FC.
Timu tunayoishangilia kuanzia sasa ni Azam. Na kesho mimi naamini na mainfluencer wenzangu tutakuwa maeneo ya Chamazi tukianza kufuatilia zile process za Kigoma na nini, namna kwenda kule Unguja, Pemba, kwenda kuisupport chama la wana. Sasa kama kuna sherehe za ubingwa Mwanza tena hapa, tutaangalia namna ya kuswitch, lakini mimi ni Azam dam dam. Jamani, Mosi ndo umwe, sio anaitwa Mosi nani?
Ndio Mumwe.
Ndumumwe. Yule kidume. Dirisha dogo mpaka mfungaji bora.
Hat-trick mbili.
Hatiki mbili.
Swali langu la mwisho. Kumekuwa kuna naam.
IGP Mavaa. Upo?
Kumekuwa kuna matukio ya rafu. Tuliona Jessica Mediali pia aliweza kupost.
Achana na wale Simba hawajafanywa rafu. Rafu ndio hii baba yangu.
Sasa nataka nipate comment yako ya jumla kutunza hata za wachezaji kwenye ligi.
Wachezaji wa Simba wameguswa, rafiki yangu unasema rafu, unaona mwanamume kaenda Muhimbili moja kwa moja. Kaumia ujue pedo. Kama kuna tukio limekwaza watu leo ni tukio la Pacome Pedo Zouzoua. Nimwambie kwanza rafiki yangu mchezaji wetu, si bado tunampenda. Kama tuliweza kumuhifadhi Yao Kouassi akatibiwa mpaka akamalizika, ingia kaka.
Kocha wa boli.
Kama tumeweza kumlinda Yao Kouassi jeshi, naamini viongozi wetu hawezi kutuangusha kumlinda Pacome Pedo Zouzoua. Pacome atatibiwa na atapona, atarudi kwenye majukumu yake ya Yanga kuitumikia nembo yetu. Yule pale Yao tumemvumilia wewe, lakini msimu huu kacheza mechi zake si 8, hazifiki hata mechi 10, lakini kacheza na katugea kitu. Tunaamini hata Pacome atarudi, atatugea kitu kingine. Asanteni jamani, tukasherehekea ubingwa.
Enzo.